Mtazamaji wa Epic TV, karibu sana, na leo tunazungumzia moja kati ya swala muhimu sana ambalo limetokea kwa nchi ya Tanzania, lakini likifanyika kule New York, Marekani. Swala kubwa ambalo linaendelea ni uzinduzi wa ile makala ama documentary iliyotengenezwa mwezi Septemba mwaka jana, na hii inazungumzia juu ya uwekezaji, kupromote uwekezaji, lakini pia kupromote masuala ya utalii ndani ya Tanzania. Ni aina nyingine kabisa na tofauti ambayo imefanyika. Tumeshazoea kwamba uwekezaji na utalii umefanyika katika majukwaa ya kisiasa na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi Tanzania imeamua kuja katika mtazamo ama approach nyingine kabisa, na approach hii imesimamiwa na namba moja mwenyewe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Peter, go and do with him. Show them how you can do it. The girls are looking at you. Ha, ha, ha.
Niko na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi anaitwa Gabriel Mwang'onda. Tunataka tuzungumzie, je, vile vitu vya msingi ambavyo vimebebwa na Royal Tour, je, vitazaa matunda ilipotoka na mpaka ilipozinduliwa pale New York kwa sasa hivi, nini ambacho yeye amekiona? Gabriel, mambo vipi?
Safi kabisa.
Labda kwa haraka haraka utuambie, tunavyozungumzia The Royal Tour, wewe unaelewa nini?
Kama ilivyo ada kwamba the royal, tunaelewa maana ya royal kwamba ni mambo ya kimalkia zaidi. Kwa hiyo tuna malkia wetu hapa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa nini tuna Royal Tour? Ni kwa sababu kwanza tumepindia kipindi ambacho image yetu kama nchi kwenye mambo haya ya kimataifa na diplomasia ilikuwa kidogo inaonekana imekuwa painted tofauti. Kwa hiyo mwaka jana kama mlikuwa mnamfuatilia Mheshimiwa Rais aliongelea kuhusu kurebrand Tanzania na kuifanya ionekane na ile glory iliyokuwepo zamani iweze kurudi Tanzania. Kwa hiyo moja kati ya mbinu ambazo aliamua kuzitumia nadhani ni hii mojawapo ya kuitangaza Tanzania pamoja na vivutio vilivyopo Tanzania vyote, ili watalii waanze kumiminika kwa upya, kuja kwa wingi kama ambavyo tulikuwa tunajua, tulikuwa na Geneva of Africa ilikuwa ikisikika na ikitamba sana hapo nyuma. Tumeona Arusha ilikuwa inasikika kwa namna hiyo, na sasa unaona nchi kama Rwanda zinaanza kuonyesha nafasi yao iliyopo katika dunia kwenye mambo ya utalii. Kwa hiyo nadhani tungeendelea kukaa kimya na kufanya mambo yetu kama vile hatuoni kinachoendelea, tungeishia kukosa kabisa watalii. Kwa hiyo nadhani hili jambo litaamsha upya kabisa siku zetu zilizokuwa njema sana za kuonekana kwamba Tanzania ndo sehemu ambapo kuna vivutio vingi zaidi Afrika nzima, na tumekuwa tukiendelea kupata tuzo nyingi, Serengeti, Ngorongoro na visiwa vya Zanzibar vimekuwa vikiendelea kupata tuzo mbalimbali kwa kuwa vivutio bora kabisa Afrika. Kwa hiyo nadhani anachokifanya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba ile hali inaendelea kuwepo na kila mmoja duniani atambue kwamba kuna nchi inaitwa Tanzania yenye vivutio vizuri sana.
Kwamba tumeshazoea kwamba promotion ama tukizungumzia kutangaza vivutio, uwekezaji, huwa kuna njia ambazo tunazitumia. Watu bado wanajiuliza kwamba ni kwa nini nchi imeamua kuingia gharama. Wengine wanasema gharama ni kubwa ambayo nchi imeingia, lakini pia kwa nini tutumie filamu, tusitumie njia ambazo zimezoeleka? Kiutaalamu ama kiuchumi, kuna connection gani kati ya filamu ama ubadilishaji wa approach na kutumia njia ambayo imetumika?
Naam, kitu kimoja watu wanatakiwa kijue kwamba mtalii anatengenezwa. Kwa mfano, sisi watu wazima tuliopo Tanzania, tuna nguvu kubwa sana inatumika kwa convince watu kwenda kutalii. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unakuta investment nyingi zinazofanyika hapa Tanzania kuwa convince watu waweze kuvisit labda mbuga zetu au vivutio vingine vya mambo ya kale au mambo mengine ya misitu na vitu kama hivyo, bado inakuwa ni ngumu sana kwa mtu ambaye hajazoea kutalii kwenda. Lakini kwa utalii unakuzwa. Kwa kama wewe una watoto inamaanisha unaanza nao tangu wakiwa wadogo kuwatembeza tembeza kwenye hivi vivutio. Hiyo tabia inajengeka hata watakapokuwa watu wazima. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kwamba Watu ambao wanapenda kwa mfano wanyama au sema misitu au vitu ambavyo ni adventurous, watu wengi wa design hiyo wanaangalia kwa mfano TV zinazoonyesha kwa mfano Nat Geo World, wanaonyesha mbuga zetu kule. Sasa kwa watu ambao wanapenda kufuatilia hivyo vitu watagundua kwamba kule videos nyingi sana zinazoonyeshwa kwenye zile TV ni za kwetu, zingine nyingi zina originate kutoka Ruaha, zinatoka Serengeti, zinatoka zingine zinatoka hata Mikumi pale, na zingine mpaka kule Katavi wanaonesha kwa mfano simba wakubwa zaidi au mamba wakubwa zaidi. Kwa hiyo mtu anayeangalia ile ni yule mtu ambaye anapenda kuviona vile vitu, na ukishaanza kuangalia kwenye TV namna ile ungependa kuviona live kabisa kwamba kumbe mamba nilokuwa naambiwa wako hapa ndo hawa. Kwa hiyo kutumia TV au filamu ni jambo ambalo limekuwa ni la kisasa zaidi, kwa maana ya kwamba hatujaifanya kitu kama hichi Tanzania kabla ya hapa, na tumeona push imeendelea. Tulikuwepo hapo nyuma tuna Lupita Nyong'o ameweza kufanya ameweza kunarrate Serengeti pale, ilitupa mileage kubwa sana sisi kama Tanzania, na tumemsikia Barack Obama atafanya hivyo tena. Kuna rate tu kwamba Simba anatoka wapi na nini na nini, vitu kama hivyo. Sasa umesikia wakitoka kwenye ku premiere kwenye TV watahamia kwenye digital platforms kama Apple na zingine nyingine kama Amazon. Sasa watu wengi wapo huko siku hizi na ndo kwao wanafuatwa huko. Sasa swali la msingi hapa labda ungeweza kuuliza kwamba kwa nini labda Marekani?
Hoja ni kwamba hivi kwa nini tu tukazindue Marekani? Kwani anayelengwa ni nani? Kumekuwa kuna mkanganyiko sana katikati ya watu wa Tanzania wenyewe kwamba tumeachwa, wengine wanajiuliza kwamba kulikuwa kuna muhimu gani kwamba mama atoke, wengine wanasema imetumika hela nyingi sana, wakiangalia ule ukumbi pale, ile makumbusho pale, kwa nini vitu tusingevifanya katika njia ya kawaida tu na wengine wakapata tu taarifa? Kwani soko la utalii likoje?
Yeah, nadhani samani labda niingize mtu ambaye ametuonyesha kwa mfano mzuri sana namna ya kufanya hivi vitu. Kuna kijana anaitwa Diamond Platnumz. Nadhani akionyesha budget anaifanyia promotion, labda tuseme nyimbo zake FOA na vitu kama hivyo, akikuonyesha anatumia kiasi gani ili aweze kupata views anazozipata na investment ambayo inakuja baada ya hapo. Kwa Mtanzania wa kawaida anaweza akasema kijana labda ni kichaa au vipi, lakini kwa story ambazo tunazipata ndani ya kamati zake ambazo anaziunda ni kwamba yeye anapendaga kwenda over the roof kwenye kufanya promotion ya kazi zake, haachi. Kwa hiyo kuna wengine anasema da, jamaa ana promote kama vile ndo anatoka leo, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ukiweka fedha nyingi kwenye promotion, tegemea kupata fedha nyingi zaidi kwenye promotion, kwenye baadaye, kwenye kama return ya vile vitu ulivyoviwekeza. Kwa hiyo uwekezaji uliofanyika wa Mheshimiwa Rais tunategemea kwamba utakuwa mkubwa sana hapo baadaye. Kwa nini Marekani? Watu wanasema amebeba watu kule, wanakodi ukumbi Marekani, gharama za mahoteli na vitu kama hivyo.
Anatoka New York baadaye anatoka East anaenda West.
Yes. Kitu kimoja Watanzania wanatakiwa wajue ni kwamba ili soko la utalii liko segmented. Nikisema segmented maana yake kuna watalii wanatoka nchi tofauti tofauti. Sasa ukienda kwenye World Economic Forums wanatoa takwimu kwamba nchi gani ina produce watalii wengi zaidi duniani. Marekani inaongoza by far, zaidi ya watu milioni 100 wanatoka Marekani kwenda kutalii nchi mbalimbali. Sasa wanaenda nchi gani? Sisi hatuwapati wote wale watu, lakini ndo soko ambalo kwa mara nyingine tena, hicho kigezo namba moja, idadi, inatoa watu wengi zaidi. Inayofuata nchi ni China, then wanakuja wengine wa Ulaya, German, na siku hizi some Asia countries like South Korea na huku Taiwan wameanza kuja. Lakini ukianza kuangalia namba moja, nimekwambia ni idadi. Watalii duniani hapa wengi sana wanatokea Marekani. Mbili, Canada na huku South America. Wanatoka kule wanakuja maeneo kama ya kwetu na nchi zingine nyingi tu. Namba mbili, watalii wanaotoka Marekani Ndio watalii ambao wanatumia fedha nyingi zaidi wanapokuja kutalii hapa, na ndo uchumi tunaoongelea sasa. Unajua hawa watalii wengi tuna quality, watalii wana quality, wanakuwa classified. Kuna watalii akija hapa anakuja na dola 500 tu.
Samahani, unaweza kututajia hizo labda kwa kutaka kufahamu zaidi hizo quality ama classes?
Yeah, tumesikia mara nyingi, sitataja nchi kwa sababu si vyema sana kidiplomasia, lakini ukae ukijua kwamba kuna nchi zinatoa watalii wengi sana, lakini hao watalii quality yao ni ndogo kwa sababu fedha ambayo wanaacha wana spend kwenye hizo nchi ambazo wanaenda kuzitembelea ni kidogo sana ukilinganisha na nchi kama Marekani. Kwa hiyo utasikia tena, nadhani ni leo wataenda Mexico tena. Kwa nini wanaenda huko na Michigan na Chicago? Nimesikia Chicago wanaenda kuzindua tena. Tukisema Marekani inatoa watalii wengi, bado watu wanaenda kuclassify ni jiji gani linatoa watalii wengi zaidi. Kwa yale maeneo ambayo wame earmark, kwa mfano saizi wanaenda Chicago tena. Chicago ndo inaongoza, ndo namba moja kwenye kutoa watalii ambao wana quality zaidi. Sorry.
Chicago ndio iko hivyo, si ndio?
Kwa hiyo matajiri ndo sasa watu kama hao ndo wanatakiwa wajue existence ya Tanzania pamoja na vivutio vyake.
Matajiri wale.
Sasa watu wanaweza kasema tu kwamba investment iliyofanyika labda ni kubwa kuliko tunachotarajia. Ijulikanike kwamba pre-COVID, kama kabla ya COVID, utalii ndo ulikuwa unatuletea fedha nyingi zaidi kuliko sekta nyingine yoyote, fedha za kigeni naongelea. Yeah? So ukiongelea kwa minajili hiyo utagundua kwamba fedha ambayo tumeweza kuwekeza kwenye utalii italipa, na hakuna kitu ambacho kinajifanyisha chenyewe, yani kwamba kitatokea bila kuwekeza. Lazima uwekeze, either utawekeza muda au fedha, rasilimali fedha. Kwa hiyo hivi vimefanyika vyote. Mheshimiwa Rais alichukua muda wake akaweza kwenda kutembelea hizi mbuga na vivutio vingine kama Malikale Zanzibar kule na sehemu zingine zingine. Ule ni muda umewekezwa na vile vile fedha imewekezwa, kwa sababu kuna watu wamesafiri wameenda kule kuonyesha hivyo vitu watu. Kwa hiyo tunatarajia matokeo ambayo yatakuwa very positive kutokana na hii Royal Tour.
Okay, sawa. Nashukuru sana kwa ufafanuzi mkubwa sana. Labda tungerudi kwa haraka haraka, ulisema classification ile kwamba ulisema Chicago kwa sababu kuna matajiri, New York na ni kwenyewe pakoje na kule West kwenyewe pakoje? Kwa nini wameenda?
Yeah, wameenda kwa sababu hizo hizo. Nikikutajia kuna majiji yamekuwa classified kwamba Marekani inaongoza kwa idadi ya watalii duniani, lakini hawakuishia hapo. Pale pale Marekani watu wameendelea kudadavua zaidi kwamba Marekani, okay, sawa ni Marekani, lakini wengi wanatokea jiji gani? Umeona? Kwa Chicago nimekwambia inaongoza na mengine mengine kama New York. Kwa hiyo ameenda hivyo hivyo kwa idadi ambayo watu ambao wanatoka kule wanaenda sehemu nyingine kutalii. Kwa hiyo ukijua hilo swala ndio utajua kwa nini sasa Mheshimiwa Rais na watu ambao wanamshauri waliweza kuamua kwamba okay, tutaanzia Marekani then tutafanya fanya huko kwa majiji ambayo ndo yanaongoza kwa kuleta watalii, tuwaeleweshe kwamba watu wanaotoka huku bwana waje Tanzania, kuna vivutio. Sasa utakuta watu ambao wanaonekana pale, wengine watasema kama jana nimesikia rumors kwenye Twitter Republic kwamba mbona watu waliohudhuria ni wachache, lakini wale ni watu ambao wamekuwa invited. Wamekuwa invited.
Potential
Kwa nini? Tunarudi kule kule kwamba utalii, kuna watu ndo wanafanya utalii uwepo.
target.
Wewe unaenda wapi? Kuna mtu anakuonyesha kwamba bana, sehemu fulani kuna faa. Kwa hiyo kuna watu wanaitwa tour operators. Yes, kuna watu wako duniani ndo wanafanya hayo maamuzi kwamba bana, msiende Tanzania kwa sababu ya kadha wa kadha wa kadha. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo wale watu ndo wanaitwa kwa sababu wale ndo wanaitwa game maker au game changers au showstoppers tunaita wengine. Yaani anaweza wakiamua kwamba Tanzania hutopata watalii, wanaamua.
Yeah.
Yeah, na mifano mizuri nadhani umeona tulienda Israel kufanya kampeni kidogo, na hiyo kampeni ilikuwa ni kukutana tu na tour operators kadha wa kadha, wakaleta mandege kibao hapa Tanzania. The same applied to China. Balozi Mbelwa Kairuki alionana na tour operators wawili watatu, wakaleta watu kibao. Ukraine the same.
Kwa hiyo hauendi kwamba unaenda kuonana na nchi nzima, sijui watu wote, no, hapana. Hilo kitu itakuja kuonyeshwa baadaye kwenye TV, wataona kwenye hizi digital platforms kama Apple, Amazon, wataona baadaye. Lakini cha kwanza ni wale watu ambao wanaamua kwamba fulani na ningependa uende Tanzania kwa sababu kuna vitu kadha wa kadha kadha na packages zinatengenezwa vizuri, watu wanauziwa, mambo yanaenda, japo kuna shida kidogo kwenye hilo swala, kwa sababu utakuja kujiuliza kwamba mimi nilienda Zanzibar, kuna siku moja nilikuta kuna ndege moja kubwa sana inaitwa Alitalia, inabeba takriban watu zaidi ya 300 wametua pale watalii, lakini fedha ambayo serikali inayobaki nayo kama kodi sasa, achana na fedha za kuspend, inakuwa ni ndogo sana kwa sababu ya arrangement zilizokuwepo hizi zinazokwambia ni very complex.
Inabaki pale hapo hapo. Unajua sasa hivi Royal Tour na Mheshimiwa Rais pamoja na ile convoy yote ambayo imekwenda kule wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo swala la awareness litakuwa kubwa. Na siku zote awareness inavyokuwa kubwa, matokeo yake huwa yana namna mbili. Either kuitika ama yani tuna expect kuitika zaidi. Sasa je, unafikiri katika namna hiyo tayari vitu vimeshakuwa pushed, vinaitika, mifumo ikoje? Sawa, isije kawa tuna push awareness ikawa kubwa afu kuna vitu vingine ambavyo haviko sawa, haviendi. Kwa hiyo unaizungumziaje?
Yeah, umedokeza swali la msingi sana. Utalii bwana ni concept pana sana. Yeah. Si tu mbuga kuona wanyama, kuna mambo mengi, kuna conference tourism, kuna mambo ya kuona vitu vya kale, kuna mambo ya tu mambo mengi, it's a lot of stuff. Kuna hotel, kuna number of rooms zinazotakiwa ziwepo kwenye mbuga au nje ya mbuga. Unajua ubunifu mwingine, kuna low budget, kuzikata low budget. Vitu kama siku hizi tunaenda digital kidogo, kuna vitu vinaitwa
BNB.
Airbnb zinatokea ziwepo. Je, zipo? Kuna mwingine anaona ufahari kukaa kwenye nyumba za design hiyo ili akae na wenyeji pale. Kwa vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo hiyo kazi kwa 90% ni kazi ya private sector. Serikali kazi yake ni kufacilitate, kutoa mazingira bora sana ya kuweza hiyo private sector kuweza kufanya hayo mambo. Yeah, serikali haiwezi kaa inajenga kumbi sana au inajenga mahoteli, kwa sababu kwa mfano kwa sasa vyumba vya mahoteli vya kulala tunajua ni vichache Tanzania. Yani idadi ya kampeni inayofanyika hii, labda Mungu akijalia watu wakarespondi vile inavyotakikana, inawezekana kabisa kukawa na uhaba wa vyumba ya na magari labda kwenda kutembelea mbuga, unajua vitu kama hivyo. Lakini hivyo vitu ni biashara. Tuko kwenye soko huria saizi, kwa serikali haiwezi kaanza kununua magari ya kutembeza watalii au kujenga mahoteli, vitu kama hivyo. Kwa na sisi wafanyabiashara ni wakati mwafaka kabisa kuangalia tunakoelekea kwamba mambo yataanza kuwa mazuri. Kwa hiyo serikali inatakiwa, I mean, sisi tunatakiwa tu invest zaidi. Kwa serikali inaweza ka invest zaidi kwenye miundombinu, kwa mfano barabara, access road tu kwenda kwenye hizo mbuga, ya kubadilisha badilisha mazingira ya ufanyaji biashara kwenye hiyo sekta, kwa maana ya tozo mbalimbali na kodi zimekaaje, je zinawakimbiza watalii au zimekuwa ghali sana, je are we affordable, vitu kama hivyo. Kwa vitu kama hivyo vinaweza vikasaidia sana kuhakikisha kwamba matunda yatakayopatikana na hilo tour yatabaki hapa na tutafaidika vizuri bila watu kuja na kwanza kusema bana mbona hamna nini nini.
Hamna matunda.
Yeah.
Moja kati ya swala ambalo umeligusia na nimewahi kusikia kwamba katika mfumo wa kupata watalii tunatumia ile tour operators. Nasema. Kwa hiyo wanaweza kawa wako ndani lakini wengine wanaweza kawa uko nje. Na ndio maana hata katika ile gathering za kwanza zile kabla hata ya nani ya kufanya premiere, rais alipata kukutana na baadhi ya wadau hao, si ndio? Lakini kumekuwa na ile swala kwamba hela nyingi, nimewahi kusikia kwa mtu mmoja kwamba hela nyingi inasemekana zinabaki kule kwa sababu ya mfumo ambao ulikuwepo. Kitu kama hiki kinaweza kikabadilishwa vipi ili pesa zikaweze kuja Tanzania na Tanzania tukaweze kupata mapato zaidi?
Hicho kitu umekiongea ni kizito sana na nchi moja haiwezi kakiweza. Kwa hiyo tunaweza tukasema tunatakiwa tuendelee kuishi nacho.
La sivyo ukibana sana inaweza kuwa tatizo, kwa sababu mfumo unaoongelea hapa ni kama ufuatavyo. Una hoteli Zanzibar, wewe mwenye hoteli Zanzibar una kampuni iko labda let's say Italy, si ndio? Hiyo kampuni ni tour operator, inakusanya maombi ya watu ambao wanahitaji kwenda kutalii Zanzibar. Kwa hiyo ina organize direct flight from Italy labda mpaka Zanzibar. Wale watalii walioko Ulaya wote wakifanya booking tu kwenye ile website yangu ambayo ni kampuni iko pale, wanalipia kule kule fedha ambazo wangetakiwa waende kulipa Zanzibar, wanalipia Italy kwa mfano. Umeelewa? Wakilipa pale Italy, maana yake ni kwamba zimekusanywa kwenye benki iliyopo Italy na zitatumika pale. Kwa kitu ambacho watakuja kutumia huku ni kidogo sana ambacho kitakuja kutumika Zanzibar.
Matumizi tu zile.
Lakini jambo la pili ni kwamba hao hao watu ni wajanja zaidi. Kwa wanaenda wanarejista kampuni zao kwenye nchi ambazo ni tax haven. Tax haven maana yake ni nchi ambayo inatoza kodi kidogo sana na inaheshimu sana usiri kwenye biashara. Umeelewa sio nikisema hapo? Kuna tax haven kwa maana ya kwamba nchi kama Isles of Man, kuna visiwa kadha wa kadha, nadhani mmeshasikia pepa za Panama na vitu kama hivyo.
Tax haven.
Zile nchi ni kwamba zenyewe hazitozi kodi. Zinataka tu ulete fedha zako kwa wingi pale, kama mapesa ya Uswisi, mshaisikiaga vitu kama hivyo.
Ndio.
Yeah, kwa zile nchi hazitozi kodi nyingi. Kwa kinachofanyika ni kwamba zile kampuni za tour operators zinasajiliwa kwenye hizo nchi. Zikisajiliwa kwenye hizo nchi, pesa zote zinalipwa kule. Yani booking zikifanyika, pesa zinalipwa kwenye hizo nchi. Hizo nchi kwa sababu hazitozi kodi, maana yake yule tour operator atapata faida kubwa zaidi.
Faida.
Sasa anachokifanya Zanzibar ni kwamba hoteli yake iliyo ni yake, ni mtu yule yule anamiliki hoteli Zanzibar. Kwa watalii wakienda Zanzibar wataspend hata wiki moja au mwezi au muda wote ambao watataka kuspend, watarudi labda Italy.
Ndio. Kuna nchi zao.
Yeah. Sasa kitakachofanyika ni kwamba ile hoteli ya Zanzibar itamuinvoice ile tour operator kwamba bana, uliniletea watalii 1000, kila mmoja alispendi $50 per night, naomba unilipe. Si ndio? Yule mtu atamlipa $50, lakini kihalisia kabisa kumbe yule mtalii alikuwa amelipa $500 kwa night moja. Umeelewa? Kwa serikali ya Zanzibar inaambiwa bwana, sisi tumeuza $1,000. Kumbe mauzo halisia ni $10,000. Lakini hiyo imepotea juu kwa juu kule juu.
Juu kwa juu hiyo. Wajanja wamepiga.
Na wewe huwezi ukajua, hapa ni ngumu sana kujua. Kwa hiyo nimesema ili kuweza kudhibiti kitu kama hicho lazima tuingie mikataba ya kimataifa ya kikodi, ambayo sijajua ni kwa nini kuna kusitasita kuingia mikataba ya design hiyo, lakini in the end unakuta wanachukia wale watu ukiwabana sana. Yaani ukianza kuwachokonyoa chokonyoa, wakichukia basi wakinuna, hao watu hata wadogo unaowapata hutowapata tena.
Unakuwa umeshastukia vijana.
Ndio maana nimesema ni vita vigumu sana kupigana. Nchi nyingi sana zimeshindwa. Marekani mpaka leo wanapambana na hilo swala. UK wenyewe wanapambana sana na hilo swala, Wajerumani. Kwa hiyo ni tabu kidogo kufight ya watu. Ni katika tu kufikiri fikiri, kuna mazingira yanaweza kawekwa tukawa tunapata chochote kile kutoka kwa watu.
Okay, sawa. Basi kuna kitu kingine cha msingi ambacho tunataka tuzungumzie ni kwamba rais ameambatana na watu wengi. Nimeona TTB wako mule, nimeona TANAPA wako mule, nimeona kile chama cha tour operators wako mule, watu wengi sana. Tuzungumzie nafasi ya watu walioambatana nao na kama kimchango zaidi, unafikiri kuna kitu gani kinachoweza kuzaliwa? Tayari kuna Royal Tour, tayari kuna promotion, alafu tayari ya watu wako kule. Kitu gani unafikiri kwa mtazamo wako kinaweza kuzaliwa?
Naam, hao watu uliowataja kwa mfano NCA, TANAPA, watu wa misitu, na hao ndo wadau wakubwa wa utalii, kwa sababu hivyo vyombo vyote ulivyovitaja, kwanza iliwekwa wazi kwamba hivyo ndio vimetoa hizo fedha za ndo alofadhili the whole thing, kwa sababu wao ndo wadau namba moja wa sekta nzima ya utalii. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana wao kwenda kuonana na watu ambao ndo wateja wao. Kwa hiyo si jambo jipya ama si jambo baya kwa wao kwenda kuonana na wateja wao ambao ni wanaweza kawa ni potential au wengine ni existing, kwamba tayari ni wateja wao au watarajiwa, wateja watarajiwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jema. Mimi sioni kama ni kuna shida yoyote kwa wao kuambatana na Mheshimiwa Rais kumsupport na kufanya lile jambo, kwa sababu mwisho wa siku wao wanahitaji watalii wengi zaidi. Kwa hiyo wangependa sana wa invest kwenye hilo jambo ili waweze kupata return. Yaani cha msingi hapa kinatakiwa kijulikane ni kwamba bila kuwekeza hauwezi ukapata chochote. Mheshimiwa Kikwete aliwahi kusema lazima uliwe ili ule. Kwa hiyo ndicho kinachotokea na ndivyo ilivyo. Yaani ndo formula ya mafanikio yote. Lazima uwekeze ili uweze kupata. So unaweza kuwekeza muda wako, akili yako, lakini na rasilimali fedha vile vile unaweza ukawekeza. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwa wao kuwepo kwenye hii safari.
Of course, yeah, mimi napongeza of course jitihada ambazo zinafanywa na serikali, of course kuanzia na ule usimamizi kamati yote pale, mwenyekiti, katibu wa Wizara ya Habari, lakini pia tuzungumzie nafasi ambayo ameicheza rais. Ni mwaka mmoja tu, lakini kuna matukio kama yametokea. Nafasi ile unaitazamaje katika jicho la kiuchumi na kidiplomasia, katika picha pana zaidi?
Yeah, Mheshimiwa Rais amelichukulia hilo kwa uzito huo kwa sababu yeye mwenyewe personally kuweza kuzunguka. Umemsikia jana, nimemsikiliza anasema kuna siku alikaa na njaa, hajapata lunch, anafanya voice overs na Mr. Peter. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba ni how serious amelichukulia hilo swala, na uzito wake ni kwamba of course watu wanaweza wasione, lakini narudia zile statistics kabla ya corona, economic activity ambayo ilikuwa inatuingizia fedha za kigeni nyingi zaidi Tanzania ni utalii. Yeah. Sasa hauwezi hiyo sekta ukaichukulia poa poa tu bado uinvest uweki chochote kwenye hiyo sekta, lazima uwekeze. Kwa uwekezaji aliofanya Mheshimiwa Rais ni very commendable na sijaiona ikitokea katika, I don't know, naweza kusema Afrika au duniani, I don't know kama kuna rais, the sitting president, yani rais ambaye anakaa yuko madarakani kuweza kufanya kitu ambacho amekifanya Mheshimiwa Rais. Kwa ni kitu ambacho nadhani marais wengi wa nchi zingine wanaweza kaanza kuiga kwa sababu ni jambo jema sana. Na ubunifu huu sijajua aliotoa wapi, lakini mimi naweza nikasema ni kitu ambacho ni bora kuwahi kutokea katika nchi yetu na kimeenda ku send very strong message, kwa maana ya kwamba utalii wetu ulikuwa umefifishwa pamoja na matukio mengi ya nyuma, lakini COVID ikaja ikauziba kabisa, tukaja kuokolewa tu na gold ndo ikaja kutuokoa. Lakini ili urudi kwenye hali ambayo tulikuwepo pre-COVID, maana yake kulihitajika nguvu ya ziada sana ambayo ndo hii tunaiona inafanyika. Kwa hiyo mimi namsifu Mheshimiwa Rais kwa kuweza kulifikiria hili swala na kulipa muda na fedha vile vile.
Okay, sawa. Ukiacha utalii, swala jingine ambalo limezungumziwa kupitia The Royal Tour ni ishu nzima ya uwekezaji. Yes, huo ni muhimili mwingine ambao umeonekana kwamba unahitajika kubebwa ndani yake. Picha ya uwekezaji sio pana kama picha ambayo utalii ambayo unapewa. Labda unaweza kutuambia wewe kama mchambuzi wa masuala ya kiuchumi, Royal Tour imebeba uwekezaji katika namna ipi, na kwa kuproject tu unafikiri kwamba nini kinachoweza kutokea katika swala zima la uwekezaji?
Yeah, nadhani kwa watu ambao walikuwa wakifuatilia hii ziara ya Mheshimiwa Rais haikuanza tu na Royal Tour. Nadhani kitu cha kwanza kilichoanza ni kwamba alikutana na makamu wa rais wa US, Madam Kamala, na vile vile Kamala alimsifia Mheshimiwa Rais kwamba tayari amesha strike deal za kama bilioni kadhaa hivi USD. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba sio trip ya Ya Royal Tour kama utalii peke yake. Kuna mambo mengi tu ya uwekezaji. Hata utalii wenyewe unahitaji uwekezaji kwa sababu kama nilivyokuambia hapo awali bado tuna uhaba wa mahoteli yale. Unajua sisi tuna bahati hapa, mahoteli yetu yaliyopo yapo ya kisasa sana kiasi cha kwamba kina Barack Obama wanakuja kulala huku, kina wachezaji maarufu sana, athletes. Kuna watu ambao ni maarufu sana hapa duniani wamekuja wamelala, kina Will Smith. Kuna watu wengi sana.